Waandishi wa habari, tumewaita hapa kwa kusudio moja tu. Aliyopo mbele yetu ni Baba Levo, na nafikiri wengi wenu mnamfahamu, na tumewaalika hapa kwa kusudio moja la kuwatangazia Watanzania na kuwatangazia mashabiki wa Baba Levo kuwa tumemkabidhi ubalozi mtoto wake aitwaye Ruby. Hivyo Ruby kuanzia sasa ni ambasada wa duka letu la bidhaa za watoto na mama wajawazito, Kids City Shopping. Na Ruby atahudumu katika duka hili kwa muda wa takriban miezi 6. Kwa baada ya miezi 6 pia Ruby atakuwa na nafasi ya kuendelea na mkataba. Ruby hawezi kusaini, hivyo tunamwona hapa baba yake akisimama kwa niaba yake kusaini makubaliano yote ambayo tumeyafikia. Na haya ni sehemu ya makubaliano yetu.
Makubaliano ni sawa, nadhani naweza nikaongea yeah.
Sawa.
Ndugu zangu, kama alivyokwisha kutangulia, ambaye tunasema ni
Afisa masoko.
afisa masoko, tunasema marketing manager wa Kids City Shopping ambayo ipo hapa Kariakoo, tunasema Tandahimba na Sikukuu hapo ndo inavyoitoga mitaa Kariakoo hivyo.
Okay.
Nani Tandamti na Sikukuu.
Tandamti na siku. Ndio.
Na kwanza kabisa niseme wazi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kufungua riski kwangu mimi na sasa mpaka kwa watoto wangu kuweza kupata riski na kuweza kupunguza ugumu wa maisha. Tunajua wote hapa kwamba maisha ni ya Dar es Salaam au ya Tanzania ni magumu sana. So unapopata duka kama hili Kids City Shopping ambalo linakwenda kukusaidia kukulelea mtoto, manake hawa wanabeba jukumu la kumsaidia Ruby kwenye kila aina ya vitu vinavyohitajika kwa mtoto. Ina maana jukumu hilo mimi linanitoka, ina maana sisi watoto wa mjini tunaita kamserereko na serereka na Kids City Shopping. Wao ndo watajua mtoto wangu anavaa nini, wao ndo watajua mtoto wangu anavaa kiatu gani, kuna sherehe mtoto wangu ataonekana vipi, chumba chake kitakuwaje anapolala mtoto, kitanda chake kitakuwa kiko katika hadhi gani na kila kitu. Na soon tutaanza kuona baadhi ya vitu kwenye page ya mtoto mwenyewe Ruby ambaye tayari nimeshaifungua sasa hivi. Ukienda kwenye Instagram page ukiangalia imeandikwa Ruby Clay, Ruby Clay ambao ni sawa sana kusema Ruby Clayton. Mimi naitwa Clayton, mtoto wangu anaitwa Ruby, mimi ndo baba yake. Msijivuruge, nimempima DNA zangu zote, pua ni kubwa vile vile, masikio ni the same, so sina wasiwasi na mtoto wangu Ruby. Na Kids City Shopping wamekuwa na mfumo huu kwa watu wengine walikuwa wanafanya. Mkumbuke jamani, Baba Levo anapanda ngazi. Zamani mambo haya tulikuwa tunaona kwa Tifa, sijui nani nani. Diamond, sio wewe peke yako, sasa hivi hata sisi tunakula mikataba ya watoto wetu kuwa mabalozi au sio bana wa bidhaa mbalimbali. Si ndio hivyo ndugu yangu?
Ndio, ndio.
Na hapa zamani hapa au kuna muda niliona mtoto wa Msechu, Peter Msechu alipayaga ubalozi hapa nadhani.
Ndio, ndio.
Ni muda pekee wa kumfukuza mtoto wa Msechu ili aweze kuingia Ruby kwenye hii hapa, kwa sababu hakuna namna. Baba Levo ndo amekamata kijiji. Peter Msechu na tumbo lako, mtoto wako ubalozi wake unaisha mwezi ujao, mtoto wangu anaendelea kwa sababu hakuna namna. Mimi niwashukuru sana Kids Shopping kwa kuona kwamba mtoto wangu Ruby anafaa kuwa balozi katika duka lenu. Ni duka ambalo lina vitu vya kila aina, lina vitu vya hadhi zote, afu ni japokuwa ni bei rahisi, lakini kwa majukumu yangu mimi kwangu lingekuwa ni jukumu zito sana kuhakikisha mtoto anapata mavitanda, anapata magodoro mazuri, anapata magauni mazuri. Nimemwona huu mdoli unafanana na mtoto wangu the same, ni the same kagauni kama haka. Ndugu yangu, nikinyanyuka hapa nanyanyuka nako ili kwenda kutesti mitambo.
Haya, sawa, inshallah.
Lakini leo sijaja na Ruby kwa sababu Hajafikisha siku 40, na sio vizuri kumzululisha mtoto akiwa hajafikisha siku 40. Na nimekuja kusign, lakini tunakwenda kufanya 40 ya Ruby. Vile vile Diamond alivyokuwa anafanya kwa kina Tiffah, na sisi tunafanya sasa hivi. Hela zipo, wadhamini wapo, au sio bana? Tunao Kids City Shopping, tunao David Sportwear, tunao Biko Sport, tunao Silent Ocean, tunao GSM, tunao Wasafi TV, tunaye Diamond, au sio bana? Pia tutamfuata Shilole, japokuwa Shilole sometime amekuwa ni mtu ambaye ukimwelezea vitu ambavyo vya mafanikio unaona anafurahi, lakini ukimwangalia usoni vizuri, yani ukimzoom ni kama kuna maumivu anayapata, au sio bana? Sasa mimi nimwambie tu Shilole, watoto wake ni wakubwa, hawakupata ubalozi kwa sababu ya namna alivyowatreat, au sio bana? Sasa hivi wasubirie tu wataolewa, atapata mahali, sio ubalozi tena, na aache kuumia, kwa sababu unajua mtu ambaye amekusaidia ukakua ukaanza kupata riski, akianza kuumia pale unapopata mafanikio unaanza kumshangaa. Unajua zamani hata wakati Harmonize anatoka WCB, mimi nilishangaa kuona WCB kama walikuwa na eti wanataka kumind, na kati wao walimtengeneza awe mkubwa and then baadaye aende akajitegemee, au sio bana? Lakini baadaye nimekuja kugundua kwa nini walimind, ni kwa sababu baadaye alianza kugeuka na kuanza kushambulia tena zile sehemu ambazo zilimtobolesha akatoboa. So kwa upande wangu mimi nashukuru sana Kids City Shopping, na ninawakaribisha watu wote waliopo Dar es Salaam na hata waliopo nje ya Dar es Salaam wafike hapa mtaa wa Sikukuu na Tandamti kuweza kushuhudia maajabu ya duka la vitu vya watoto. Sio unaenda kununua kitu cha mtoto anavaa tu mara mbili, akivaa kanepi mara tatu, akikakojolea mara mbili mara tatu, kanepi kameisha. Hapa kuna vitu ambavyo ni OG kabisa, original. That why na mimi nilikuja nikalikagua duka, nikaona ili duka lina hadhi ya kuwa mtoto wangu kuwa ambassador wa duka hili. Kwa sababu hili sio duka pekee, ni kama supermarket ya watoto. Sasa kuna mtu anakuwa balozi wa Flame na yeye anaona hili ni duka kubwa, unaweza ukapotea humu Kids Shopping Center. So nashukuru sana marketing manager kwa kumchagua mwanangu.
Karibu.
Naendelea kuwashukuru sana na naamini tutafanya kazi kwa pamoja kwa muda wote, na Ruby kwa sasa yupo katika mikono yenu, muonekano wake wote popote anapokwenda. Mimi nawaachieni nyie ndugu yangu, muhakikishe mtoto anang'aa.
Sawa.
Mtoto wangu ataalikwa kwenye birthday mbalimbali, au sio bwana? Kwa mkimwona mtoto wangu amevaaje mjue ni wajomba. So bwana, so kuanzia sasa nimewaambieni tena, narudia, Instagram page ya mtoto wangu inaitwa Ruby Clay, au unaweza sema Ruby Clay, ambayo ipo sasa hivi nadhani nimeiposti sasa hivi inakwenda kwenye mafollowers, lazima atapiga followers ma 10K 20K. Ni mtoto wa star. Ole neno, nashukuru sana. So nadhani kinachofuata ni kusaini.
Yes.
Bwana nisome ndugu yangu. So unasema oh, atapewa 350,000. Hapa ni sawa.
Sasa muda wote hujasoma mkataba.
Sasa mkataba nilotumiwa na huu unaweza kukuta hapa kwenye kusign kwa kuna kitu kimoja kinaitwa change cover. Kana ni majanga, lakini yenyewe ndugu yangu. Kwa leo peke yake anapewa vocha milioni 2 au mama yake akija.
Ni mama yake akija.
Milioni 2. Au nipe vocha niende nayo nimpelekee mama yake aje nayo. Nani?
Aje mama mtoto bwana, acha mambo yako.
Ni vocha au ni hela?
Ataenda kushinda kwa shule.
Toka usukume kwenye Biko Sports tuidabu 2 iwe 4. Okay, hapa. Sawa. Tarehe ngapi leo?
Oh, 31.
Tarehe 31.
Ah.
Ndio ni mama yake sasa. Nisiogope. Hapa ni hapa ni
Sasa.
Ndugu zangu, mambo ni mazuri. So wakati kiongozi ana sign, kama mna swali lolote, mna hoja, tunaweza tukalijibu hapa haraka haraka wakati tunaelekea. Na nimeelezea wazi kwamba mtanisamehe kwamba nawaita mara kwa mara, lakini niliwaambieni kwamba balozi ziko nyingi na Mungu akisaidia, kama sio kesho, kesho kutwa tunasaini mkataba mwingine wa kuwa balozi wa kampuni nyingine tofauti, ambao sasa sio mtoto tena, ni mimi. Nimejaribu kuforce level, wanamkataa, naye pua itakuwa ni kubwa sana. So siku mbili au tatu tutaitana tena tukutane kwa ajili ya kuhakikisha watu wanajua mafanikio yanayotokana na kuwa karibu na Diamond Platnumz. Kila siku nawaambieni Diamond anachotakiwa kukifanya kwangu ni kunisaidia, kunipa backup, kunibeba tu mgongoni kwake. Sihitaji hela zake. Naomba mwende mkamfikishie taarifa bwana Diamond Platnumz. Sihitaji hela zake. Nachohitaji ni hii support anayonipa, kuweka mgongo wake, kusema Baba Levo, kanyaga mgongo wangu uende ukatafute riziki. Na mimi ndio yule anasema kunguru wa Nuhu, nikisharuka. So kwa mimi namshukuru sana Diamond Platnumz kwa hichi anachokifanya, kunisupport, kunitafutia some deals, kuhakikisha napata riziki na mimi niweze kuwa tajiri kama matajiri wengine.
Baba Levo, una watoto wa kike I think sasa hivi wamekuwa watatu, si ndio?
Ndio.
Kwa nini Ruby wasio hao watoto wengine wa kike? By the way, tunaona wale watoto nguo zao zipo.
Yes. Niseme wazi, kila mtoto ana bahati yake, lakini pia hawa.